Kuanza na kuzuia. Yaani binadamu kwa asili ana kawaida ya kusema we resist change. Na changamoto ya teknolojia ni moja kubwa sana. Ukikataa kubadilika, itakubadili na wakati mwingine itakuumbua. Kuna wakati wa wiki ya Azaki, sasa asasi za kiraia kwa Tanzania tunaita CSO Week. Niliwahi kusema tulikoelekea dijitali na AI zimefika wakati ambapo binadamu amegeuzwa bidhaa, kwamba we are becoming products of our own algorithm, na inayotumika hapo ni AI. Sasa bahati mbaya ni rahisi sana sisi kuilaumu AI, kumbe AI haina kosa. Sasa nakuwa mtetezi wa AI kama alivyosema Mheshimiwa Balozi pale, ni sawa na unapokuwa na kisu. Kisu ni kizuri kiwa nakikatia nyanya au kitunguu. Kisu ni hatari kikitumika kumchoma mwenzako na kumuua. Labda nitumie mfano mwingine. Wakati intaneti inaingia, ndugu yangu Absalom Kibanda utakuwa unakumbuka enzi hizo. Mlikuwa ni mambo ya mitandao tu. Na enzi hizo hata serikali ilikuwa inakataa hatujibu mambo ya mitandaoni. With time serikali yenyewe ndio inayehamasisha watu watumie mitandao. Sijui kama naeleweka. Sasa namaanisha AI ipo, yani imeshafika. Tunatakiwa kufanya nini? Kuikumbatia. Lakini lazima tujue tunao bad actors. Na bad actors hauwezi mara nyingi. Sasa changamoto si Tanzania peke yake, dunia nzima. Wakitokea watu wawili wabaya katika watu 100, unaweza kukuta watu wote 98 mliobakia mnaadhibiwa kwa sababu ya watu wawili. Tunaweza kujikuta tunahamasishwa kutunga kwa sheria kali sana za kudhibiti AI, tukajikuta tunasababisha Tanzania inakuwa nyuma. Sasa nahamasisha nini? Tunatakiwa kutengeneza enabling environment ya policies na regulations shirikishi. It should be participative za wadau wote. Serikali isikilize wadau na wadau wasikilize serikali, lakini tutengeneze sera, sheria na taratibu za miongozo inayotoa mwanya wa kukua. Changamoto ya kuanza kusema watu wameanza kutumia mitandao mibaya vibaya ilipelekea watu na sheria ya makosa ya mtandao ambayo ilikuwa inafikiria kwanza kwenye kutandika. Lakini tukitengeneza enabling environment tutasababisha Watanzania wanaingia kwenye uchumi wa kidijitali shindani na rafiki, lakini tukiwa tunajua bad actors, tuna mazingira ya kuweza kukabiliana nao. Muhimu sana ni elimu kwa wanahabari. Wanahabari, mkiogopa AI mtabaki nyuma. Ikumbatieni, mnaposikia mafunzo shiriki kikamilifu. Lakini media houses au wamiliki wa vyombo vya habari, wekeni sera, policies za namna ya kutumia mifumo ya emerging technologies na sa AI, ili wanahabari wanapofanya hivi wawe wanajua namna ya kuchakata taarifa. Asante.
Asante sana Maxence kwa kusisitiza umuhimu wa kukumbatia